Simba wameshinda ila performance bado iko chini sana. Chemistry baina ya mchezaji na mchezaji bado. Fitness level ya Simba bado sio 100%. Kuna kazi kubwa inahitajika kuirudisha hii timu kwenye ubora wake. Ushindi, lakini mpira waliocheza ni mgumu sana, mgumu sana sana. Timu inaendaenda tu, unaambiwa kiufupi, tunapaswa kutulia sana ili kurejea hatua za msimu uliopita. Ushindi ni muhimu sana, ila vile wameshinda inafikirisha sana kwa timu namba 5 kwa ubora Afrika. Matokeo muhimu kwa mnyama Simba ugenini, Fadu Ball imelipa. Fit Gaborone 0 Simba Sports 1 Elie Mpanzu. Simba imechukua alama zote tatu dhidi ya Gaborone United kwenye ligi ya mabingwa Afrika, huku Singida Black Stars nao ikiilaza Rayon Sports ya Rwanda kwenye kombe la shirikisho Afrika. CAF Confederation Cup ni mwendelezo wa ushindi kwa timu za Tanzania kwenye michuano ya Afrika baada ya Yanga Sport kuilaza Wiliete FC ya Angola kwenye CAF Champions League kabla ya Azam FC kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi El Merreikh Bentiu ya Sudani Kusini kwenye CAF Confederation Cup. Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia, share, subscribe kisha like chaneli yetu. Nami ni Sport Lady, hadi wakati mwingine, bye bye.